Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فإنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من عذاب النار. عباد الله، أولا أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله جل جلاله، فإنه فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah jalla waala na kumtakia sala salama kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awalan usi nafsi wa iyyakum bitaqwa Allah. Jambo la kwanza kabisa napenda kuihusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni kumcha Allah, fa innahu faqad faza wa naja man ittaqa. Hapana budi amefaulu mwenye kumcha Allah, ameokoka mwenye kumcha Allah tabaraka wa taala katika maisha haya tuliyokuwa nayo. Ndugu zangu katika imani, tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, katika kuweza kukamilisha kumi la mwisho, basi nimependa kuipa nasaha nafsi yangu pamoja na kuhusieni kumcha Allah, lakini na unwani ambayo tutaishi nayo kwa leo inasema kun abdan rabbaniya wala takun ramadhaniya, kuwa mja mwenye kumwabudu Allah jalla waala siku zote, wala usiwe mja mwenye kumwabudu Allah jalla waala katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, ha huwa Ramadhan qad madha wa rahila, Ramadhani ambayo tulikuwa nayo au tupo nayo, basi fahamu kwamba ndiyo inatupa mkono, ndiyo inaondoka hivyo. Halkadhalika dhaka dhaifu almubarak, mgeni ambaye mwenye baraka, Ramadhan ambao tuliishi nayo kuanzia tunaanza funga ya kwanza mpaka leo, fahamu kwamba Ramadhani inatuaga. Alladhi bakat uyubul alabidina, Ramadhani ambayo zimelia au yametoka machozi ya wale wenye kufanya ibada. Watu wamelia sana, leilan wa nahara, usiku na mchana, wakimwomba Allah jalla waala. Bakat uyunul abidin wa qulubuhum huzna, lakini vile vile nyoyo zao zikapata huzuni. Kwa nini? Ala firaqihi, juu ya kuachana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, hii ndio ilikuwa hali ya wema waliotangulia. Ramadhani inapowapa mkono, inapowaaga, wanakuwa na huzuni. Kwa nini? Kwa sababu msimu wa kheri kwa wao unaondoka.
Kinyume mimi na wewe, huenda kwako wewe unaona ni furaha kwamba bora tuishe hiyo Ramadhani, maana sasa hii hali imekuwa sio. Lakini salafu saleh, wema waliotangulia, ilikuwa Ramadhani inapowapa mkono, inapowaaga, basi nyoyo zao zinakuwa na huzuni, wanahuzunika kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani kuweza kuondoka. Ndugu zangu katika imani, ibadallah, laqad intaha shahru siyam, mwezi wa Ramadhani ndio unakatika hivyo ndugu zangu katika imani. Kama qala rahimu rahman, kama Allah alivyosema, ayyaman ma'dudat, Ramadhani ni masiku machache yenye kuhesabika. Kwa hiyo Ramadhani ndio yaondoka hivyo. Kwa hiyo hebu wewe jiulize nafsi yako kwamba wewe Ramadhani kweli utakuwa minalladhina sayughfaru inda Allah, kwamba utakuwa miongoni mwa wale ambao watasamehewa na Allah jalla wa ala. Lazima uweze kujiuliza, limadha? Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ikiwa Ramadhani itamdiriki mwanadamu na ikaisha, ikiwa si sababu ya kusamehewa dhambi, huyo amepata hasara. Sasa lazima ujiangalie, je, wewe utaingia katika wale ambao watapata msamaha wa Allah kupitia mwezi wa Ramadhan? Ramadhan ndugu zangu ndio inatupa mkono. Ramadhani ndio inaondoka hivyo, kama Allah alivyosema ayyama ma'dudat, ni masiku machache, ni masiku ambayo ya kuhesabika. Leo jinsi tulivyoanza na mpaka tulifikia, unastaajabu, mbona Ramadhani ya mwaka huu imeenda haraka? Ayyama ma'dudat, kama qala Allah jalla wa ala, ni masiku machache, masiku ambayo yenye kuhesabika. Intaha shahrul qiyam ibadallah, mwezi wa kusimama ndugu zangu ndiyo unatupa mkono. Leo tulikuwa na sala tarawih, tunasimama usiku tunasali, tuna tahajjud, sala za usiku tutamwomba Allah. Leo sala hii ya tarawih mpaka mwakani biidhnillah, kama tutakuwa hai. Kwa nini? Wangapi ambao ulikuwa ukiwafahamu katika wema ambao ulikuwa nao katika Ramadhani iliyopita na leo hawapo? Maana yake ni wengi. Wengine walikuwa jirani zako, wengine walikuwa ndugu zako, lakini qad afnahum almaut, qad afnahum almaut, mauti yashawamaliza. Leo Allah akakuacha mimi na wewe, akakuacha kuwa hai. Kwa nini usimshukuru Allah na kuweza kufanya yale ambayo Allah anaridhia katika mwezi wa Ramadhan, wa ma fi ba'da Ramadhan, na yale ambayo atajiri baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ibadallah, intaha shahru alqiyam walquran, mwezi wa kusimama na kuisoma Qur'ani, kitabu cha Allah, ndiyo unaisha hivyo, ndiyo unakwisha hivyo ndugu zangu. Kama qala Arrahman, kama Allah alivyosema, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Allah sema mwezi wa Ramadhan ndiyo mwezi ambao imeshuka Qur'ani, kitabu cha Allah. Yote ambaye mwezi utamdiriki akiwa ni mzima wa afya, basi afunge. Lakini Allah kwa huruma zake na kuona waja wake si wakamilifu, ni wenye sababu mbalimbali, akasema waman kana minkum maridan au ala safarin, yote ambaye atakuwa na maradhi au atakuwa ndani ya safari na anaona shida na uzito, fa'iddatun min ayamin ukhar, basi atalipa katika siku nyingine, ataweza kufunga kwa siku nyingine, kuonesha Uislamu wetu dinul yusri, ni dini ya uwepesi, haina taklif kwamba lazima ufunge hata kama unaumwa. Sio Uislamu. Allah asema yuridu bikumullahu yusra, yuridu Allahu bikumul yusra, Allah anatakia kuwafanyia wepesi, Allah hataki kuwafanyia uzito. Waltukmilu liddata waltukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Ibadallah, shahr Ramadan intaha, mwezi wa Ramadhani unaisha, mwezi wa Ramadhani unakatika, mwezi ambao umejaa kheri, mwezi ambao wanadamu wanaonyesha mapenzi ya kupendana, mwezi ambao watu wanafanyia takrimati mbalimbali, mwezi ambao watu wanajikurubisha kwa Allah kwa kheri mbalimbali, ima kwa kusoma Qur'ani, ima kwa adhkari mbalimbali, ima kwa it'am almasakin, kwa kulisha maskini, ima kheri ambazo zimetawala katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ndugu zangu, mwezi ndio unatupa mkono. Intaha shahrul birri wal jud, Wal ihsan, mwezi wa kufanyiana wema, mwezi ambao waja wa Allah nyoyo zao ni zenye kunyenyekea kwa Mola wao. Mwezi unatupa mkono. Fanasalullah ta'ala an yakuna qad katabna indahu fi hadha shahri min alfaizin. Tunamwomba Allah jalla waala aweze kuandika miongoni mwa wale ambao ni wenye kufaulu kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu zangu katika imani, bimaghfirati wa afwin, kwa kupata msamaha wa Allah, kwa kusamehewa na Allah jalla waala, kwani Allah tutangazia waja wake tuweze kurejea kwake tukiwa na shida zetu, haja zetu, tumwombe Allah, hususan katika kipindi kama hiki, kipindi cha kumi la mwisho ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anathibitisha kusema yoyote ambaye ataweza kudiriki Lailatul Qadri akaweza kumwomba Allah na Allah akamwafikisha, basi ibada yake ni bora kuliko mtu ambaye amefanya ibada miaka 83. Khairun min alfi shahri, ibada ya siku moja ambayo Allah atakuwafikisha wewe kuweza kuidiriki. Na ndio maana hili kumi si kumi la kulala, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alladhi huwa qudwatuna, ambaye Mtume ndio kigo chetu. Yeye Mtume wa Allah likifikia kumi la mwisho alikuwa halali. Kana yuhyi laila wa yuqidhu ahla, alikuwa akihuisha usiku na kuamsha watu wake. Jamani, amkeni mfanye ibada, amkeni muombe Allah, kwani si waja tunahitajia kwa Allah zaidi. Lakini sio hivyo, Allah jalla waala yanzilu minas samaa ila dunya yamunnu bifadlihi, Allah anashuka katika mbingu ya dunia akineemesha waja wake kwa neema mbalimbali. Allah akishuka asema, ala mustaghfirun yalqa ghafira, nani ataka msamaha ni msamehe. Wa mustamnahun khairan farizqan yumnahu, nani anataka heri yoyote tuweze kumpa. Mimi na wewe wakati huko wapi? Umelala. Ndugu zangu katika imani, Ramadhani inaisha, Ramadhani inatuaga ibadallah. Faman kana ya'budu Allah fi Ramadhan li ajli Ramadhan, yote ambaye alikuwa ni mwenye kumwabudu Allah katika mwezi wa Ramadhani kwa ajili ya Ramadhani, fa inna Ramadhana qad intaha, Ramadhani ndiyo inaisha hivyo, Ramadhani ndiyo inatupa mkono wafata, Ramadhani ndiyo yatuacha hivyo. Wa man kana ya'budu Allah fi Ramadhan, na yule ambaye alikuwa akimwabudu Allah katika mwezi wa Ramadhani liajli Allah, kwa ajili ya Allah, alikuwa akifanya ibada kwa ajili ya Mola wake, fa inna Allah hayyun la yamut falyastabshir bikhairin, awe na bishara njema kwamba Allah yuko hai na Allah hana sifa ya kufa. Ndugu zangu katika imani, wala tanqati ibadatuhu anil ibada au anil abdi, haikatiki ibada ya mja illa an yamuta, isipokuwa mpaka mauti yamfike. Maana yake la takun abdan ramadhania, usiwe mja wewe wa kufanya ibada katika mwezi wa Ramadhani tu. Kun abdan rabbania, kuwa ni mja mwenye kufanya ibada siku zote. Na hayo ndio mafundisho ya Allah, waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, muabudu Allah mpaka mauti yakufike. Ndugu zangu katika imani, fallahu azza wa jalla ma khalaqna illa liibadatihi, Allah hakutuumba isipokuwa kwa ajili ya kumwabudu yeye. Haithu qala rahimur rahman, pale aliposema Allah mwingi wa rehma mwenye kuhurumia waja wake, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikumuumba mwanadamu, sikuumba majini, sikuumba mwanadamu isipokuwa wapate kuniabudu. Kwa hiyo lengo la kuumba mwanadamu ni ibada. Tutastaajabu kukuona wewe ibada zako ni katika kipindi cha Ramadhani, kisha baada ya Ramadhani ukarejea katika maasi. Ndugu zangu katika imani, faalamu ala anna shaitana harisun alaikum, mfahamu kwamba shaitan huwa yunapupa zaidi juu yenu, ala an tamhu bima fa'altumuhu, kwa kuweza kufuta yale ambayo mmeyatenda katika kheri. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah wama nazala min alhaq, hivi haijakaribia kwa wale ambao wenye kumwamini Allah jalla wa ala kunyenyekea nyoyo zao, nyoyo hazijakaribia kunyenyekea kupitia kumtaja Allah.
Kwa kile ambacho Allah amekiteremsha, Qur'an, kitabu cha Allah, imekaribia hivyo mpaka yakawa machozi ya wenye kumwabudu Allah yanabujika machozi, watu wanalia usiku mchana wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, fayaman ta'abbata lillahi fi Ramadhan, ewe ambaye kwamba unamwabudu Allah katika kipindi cha Ramadhan kwa wingi, basi fahamu Ramadhani inakupa mkono, Ramadhani inakuacha. Kun abdan rabbaniya, kuwa mja mwenye kumwabudu Allah kwa siku zote. Wala takun ramadhaniya, usiwe mtu wa Ramadhani tu. Kun wala takun fi Ramadhan, kuwa usiwe katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, la taqta'u sala wal ibadat, swala ya mja haikatiki na ibada mbalimbali kwa kuisha mwezi wa Ramadhan, kwa katika mwezi wa Ramadhan. Wala tuqta'u silata allati wasaltaha birabbik, usikate ile sila, muunganiko ambao umeunga wewe na Mola wako, usiukate. Halkadhalika fima ba'da Ramadhan, usiukate baada ya Ramadhan. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Allah anasema khairul a'mal adwamuha wa in qalla, ubora wa matendo ni yale yenye kudumu hata kama yatakuwa ni machache. Hayo ndio matendo ya kheri, yawe ni machache lakini yawe na mudawama. Kama ulikuwa ukisoma Qur'ani kwa siku juzu moja, basi jitahidi baada ya Ramadhani soma juzu moja. Kama huwezi juzu moja, basi soma hata nusu juzu. Kwa nini? Dumisha amali zako ambazo umeweza kuzitenda, kwani anasema mshairi, ma kana lillahi dama wantasal, lenye kuwa kwa ajili ya Allah basi ni lenye kudumu na kuunganika. Wa ma kana lighairi llahi inqataa wanfasal, na lenye kuwa si kwa ajili ya Allah ni lenye kukatika na kutawanyika. Kwa hiyo lazima tuangalie kwamba sisi tupo ndani ya mwezi wa Ramadhan, lakini kuisha kwa mwezi wa Ramadhan si kuisha kwa ibada, bali ibada iko pale pale. Kun abdan rabbaniya, kuwa mja mwenye kumwabudu Allah kwa wakati wote, kwa siku zote, mpaka mauti ya kufike wewe. Wala takun ramadhaniya, wala takun abdan ramadhaniya, usiwe mja wa Ramadhani, wa mwezi wa Ramadhani tu. Ibadallah, ndugu zangu katika imani, lazima tumche Allah subhanahu wa ta'ala, na yale ambayo tumeyachuma ndani ya Ramadhani tuweze kuyadumisha. Light tungelikuwa tukiishi hivi katika miezi mingine, Allah jalla waala angefungua kheri zake kutoka mbinguni, Allah angefungua riziki zake kutoka mbinguni. Lakini maal asaf, baada Ramadhan, inna lillah, baada ya Ramadhan basi watu wanarejea katika maasi. Ni mfano mbaya ambao tumepigiwa ndani ya Qur'an, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, usiwe kama yule mwanamke ambaye amefuma uzi wake vyema kabisa, amejisuka vizuri kabisa, kisha baada ya kuwa madhubuti akaweza kufumua. Maana yake la tubtilu a'malakum ba'da Ramadhan, msibatilishe amali zenu na matendo yenu baada ya kuisha Ramadhan. Leo kuna watu wa sasa hivi fikira zao wasubiria mwezi wa Ramadhan, walikuwa hawafanyi maasi, wasubiria Ramadhani ishe ili waweze kurejea. Naudhu billahi min dhalik. Allah tuhifadhi na hayo. Ndugu zangu katika imani, muda ambapo wewe upo na afya njema, Allah amekutunuku afya njema, fa inna salata ibada daima, sala kama sala ni ibada ya milele. Tulikuwa tukisali sisi, maana yake tulikuwa katika chuo cha siku 30, tumejifunza mengi, ibada mbalimbali. Sasa jambo la ibada ni jambo la kudumu, na ibada hii ya mwezi wa Ramadhan, Allah jalla wa ala asema la'allakum tattaqun, ili muweze kumcha Allah. Maana yake as-sawm juz'un min at-taqwa, hii funga ni sehemu katika uchamungu. Maana yake uchamungu hautafuti katika mwezi wa Ramadhani tu, bali uchamungu lazima mwanadamu ajifungamanishe na Allah katika kufuata sheria za Allah jalla wa ala na kuweza kujiepusha na yale ambayo Allah ameyakataza kwa ibada mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema jambo la kwanza ambalo mja ataulizwa siku ya Kiyama itaangaliwa ibada yake.
Utaangaliwa ibada yako. Kama ibada yako imekaa sawa sawa, basi fabshir bikhairi, faabshir bikhairi, kuwa na bishara ya khairi. Maana yake matendo yako mengine yatapita katika uwepesi. Lakini kama ibada yako imekuwa ni mbovu, ni ngumu, basi fahamu kwamba matendo yako mengine itakuwa ni mtihani. Muda ambapo wewe moyo wako bado uko nao na akili yako uko nayo, maadamu unaweza kupambanua, basi usikate jambo la ibada. Fa ya man la tusalli, inna Allaha amara bisalati wa bilhifdhi. Ewe ambaye kwamba husali, fahamu kwamba Allah jalla waala ameamrisha ibada na Allah ameamrisha kuhifadhi ibada, pale Allah aliposema kwamba hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Allah jalla waala anatuambia kwamba hifadhini sala zenu, hifadhini sala ya kati na kati, simameni kwa ajili ya Allah hali ya kuwa ni wenye kunyenyekea. Maana yake laisa fi ramadhani faqat, ibada si katika mwezi wa Ramadhani tu, kwamba eti ndio fursa wewe utamwabudu Allah, utafanya kheri. Hapana, kuwa abdan rabbaniyan wala takun abdan ramadhaniya, kuwa mja mwenye kumwabudu Allah kwa siku zote, wala usiwe ni mja wa mwezi wa Ramadhani tu. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ana ma fihi min al ayati wadh-dhikri al hakim. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara wallahu a'lam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahil karim wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahji ila yawmiddin. Amma ba'd, ibadallah, usi nafsi wa iyyakum marratan ukhra bitaqwa Allah azza wa jalla fa innahu faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala kwa mara nyingine, nausia nafsi yangu pamoja na kuhusieni kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani hakika umefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa taala. Kun abdan rabbaniya wala takun abdan ramadhaniya ma'al Qur'an, kuwa mja wa kumwabudu Allah tabaraka wa taala siku zote pamoja na kushikamana na kitabu cha Allah Qur'ani ambayo imeshuka ndani ya mwezi huu tuliokuwa nao, wala usiwe ni mtu wa kumwabudu Allah subhanahu wa taala katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, tupo katika kuweza kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi ambao umejaa kheri, ni mwezi ambao umejaa neema mbalimbali. Kwa hiyo mimi na wewe unatakiwa ukithirishe kheri na uweze kudumisha kheri ambazo umeweza kupata ile ladha ya imani katika kipindi hiki cha siku 30. Ibadallah, ma yutlabu an yutakallam kathira, yale ambayo hasa atakiwa azungumzwe ni mengi, lakini tunasema kun abdan rabbaniya wala takun abdan ramadhaniya ma'a sadaqat, kuwa ni mja mwenye kumwabudu Allah siku zote kwa ibada mbalimbali, sala, sadakati mbalimbali. Usiwe tu katika mwezi wa Ramadhani kwamba ndiyo mwezi wa kutoa, baada ya Ramadhani hakuna kutoa. Hapana, usiwe hivyo. Kwa nini? Falghalib minan nas la ya'rifuna baba sadaqat, kuna watu bado hawajui ule mlango na fadhila za kutoa, illa fi Ramadhan. Wao wanajua tu katika mwezi wa Ramadhan ndio utoe, ndio kuna kheri nyingi. Watu wengi hawafahamu mlango huo. Lakini vile vile wala yuqaddisuna amwalahum bizakatin illa fi Ramadhan, unakuta hawatakasi mali zao kwa kuzitoa zakatul fitri mbalimbali katika kipindi kama hiki, isipokuwa wao wanafanya katika mwezi wa Ramadhani, kisha baada ya Ramadhani wanakuwa hawatoi, kana kwamba hakuna mafakiri ambao wanahitajia kupewa, kana kwamba hakuna wale ambao wananyosha mikono yao kwa ajili ya kusaidiwa. Allah subhanahu wa ta'ala kheri amezifanya kuwa ni endelevu, si katika kipindi kimoja tu. Kwa hiyo fanya kheri mbalimbali. Mafakiri wapo bado wanahitajia sadaka zenu, bado wanahitajia mfanye kheri mbalimbali, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Ma min yaumin yusbihu al-ibadu fihi, hakuna siku ambayo watapambukiwa waja wa Allah ndani yake, illa malakani, isipokuwa kuna malaika wawili. Malaika hao kazi yao ni nini? Yanzilani, wanashuka. Thumma, kisha fayaqul ahaduhuma, mmoja wao katika malaika anasema Allahumma ati mumfikan khalafa, Allah mpe huyu ambaye ametoa, mpe badala. Kwa vile unavyotoa, unavyojitolea katika mwezi kama huu, basi vile vile fahamu kwamba malaika wanakushikia wewe na kuomba dua, Allah mpe huyu badala. Kama ametoa 500, basi Allah mpe zaidi ya 500. Lakini vile vile malaika mwingine anashuka anamwambia Allahumma ati mumsikan talafa, Allah mharibie huyu ambaye hatoi, ambaye anatoa kwa kipindi kimoja tu, ambaye anakuwa ni bakhili, hatoi kwa ajili ya Allah, basi Allah mharibie. Utajikuta wewe maisha yako hayakai sawa, utajikuta wewe kile unatafuta bado Allah hakufungulii. Kwa nini? Malaika wanakuombea dua mbaya, Allahumma a'ti mumsikan talafa, Allah mharibie. Kwa hiyo kuonesha fadhail as-sadaqat hususan fi hadhihi al-ashhur, hasa hasa katika miezi hii tuliyokuwa nayo, miezi ya kheri, miezi ambayo ni misimu kwa Uislamu, miezi ambayo mwanadamu hatakiwi Ramadhani ishe hali ya kuwa hajapata msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, fursa kama hii tusiweze kuikosa, kwani hili jambo la ibada lipo katika miaka yote. Hili jambo la ibada, ndugu zangu katika imani, lipo katika miaka yote. Kun abda rabbaniya wala takun abda ramadhaniya maa birri alwalidaini, kuwa mja mwenye kumwabudu Allah kwa kipindi chote, usiwe mja ambaye anafanya ibada kwa msimu maalum, kwamba msimu ukiisha basi ibada pia vile vile ni zenye kukatika. Usiwe hivyo. Kwa nini? Fanya wema, kuwafanyia wema wazazi wawili, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyobainisha kwamba Mtume Allah alipanda mimbari katika ngazi ya kwanza, mara Mtume wa Allah akasema amin, akapanda ngazi ya pili, Mtume akasema amin, akapanda ngazi ya tatu akasema amin. Masahaba akashangaa, ya Rasulullah, kuna nini jambo limetokea? Mtume Allah asema, Jibrili amenijia mimi akaniambia haya yafuatayo: yule ambaye mwezi wa Ramadhani utamdiriki ikawa si sababu ya kusamehewa dhambi zake amepata hasara, sema amin. Tumesema amin. Halikadhalika yule ambaye atawadiriki wazazi wake wawili ikawa si sababu ya kuingia peponi, maana hakufanya kheri, hakuwafanyia ihsani, hali ya kuwa ni sheria ya Allah pale aliposema wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, tumewahusia wanadamu kufanya wema kwa wazazi wawili. Kwa nini Allah akataja sababu? Hamalatu ummuhu kurhan, mama amembeba mwanaye hali ya kuwa ni mwenye kupata shida, lakini sio hivyo, wadatuhu hakadhalika, pale wakati pia kumzaa ni shida, ni tabu. Hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, ukiacha kumzaa bado kuna kumlea mama halali. Ikiwa ni wewe ni baba, utapewa sehemu hiyo ya usiku ambaye hebu kaa na mtoto mathalan, basi tunaona kwamba wewe unakerwa, anakuuzi, anakuharibia. Allah subhanahu wa ta'ala akasema wafanyeni ihsan wazazi wawili, na hii ni haki ya Allah. Baada ya kufanyiwa haki ya Allah kuabudiwa, basi inafuatia haki ya wazazi. Kwa hiyo katika mwezi kama huu na baada ya mwezi kama huu, dumisha kheri kama hizi, fanya ihsan kuwafanyia wazazi wako wema, kwani sheria inakuamrisha hivyo. Wasilatil arham, unga undugu, kama ilikuwa watu hawaelewani, lakini Ramadhani ikawaunganisha, basi wawe ni sababu ya kuungana katika Ramadhani na ma baada Ramadhani. Hivi ndio Uislamu wetu unavyotutaka. Halikadhalika ndugu zangu katika imani, kun abdan rabbania, kuwa mja mwenye kumwabudu Allah kwa kipindi chote, wala takun abdan ramadhania, wala usiwe mja wa mwenye kufanya ibada kwa msimu. Halikadhalika fanya ihsan kuwafanyia majirani zako. Ndio Uislamu wetu unatutaka hivyo, tuishi na majirani kwa wema, ndiyo mafundisho sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake asema, mazala Jibril yusini biljari, hakuacha Jibril kunihusia kunako jirani, Hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu, mpaka nikafikiri na kudhania kwamba jirani ataingizwa katika mirathi. Leo watu hawaishi vyema na majirani, leo watu wanachukiana, leo watu wananuniana, lakini yote hayo huenda ni husda tu ambayo haina maana. Kwa nini fulani kaneemeshwa? Kwa nini fulani ana maisha mazuri? Kwa hiyo tunaamrishwa tufanye ihsan kuwafanyia majirani. Hal kadhalika wa husnul akhlaq, pia tuwe na tabia njema kama tulivyojifunza katika mwezi wa Ramadhan, mapenzi ya kupendana, kuoneana huruma. Basi haya tuweze kuyadumisha, kuendeleza baada ya Ramadhan. Halikadhalika mambo ya ahadi, kama tumejifunza ahadi tukajiaminisha, tukawa tuishi hivyo katika Ramadhan, halikadhalika tuishi hivyo hivyo, tuwe watu wenye kutekeleza ahadi. Halikadhalika wa ikhlasu suhba, na tuwe na ikhlasi za kusuhubiana kama tulivyojifunza mengi mengi katika mwezi wa Ramadhan. Ramadhan ni madrasa, imetufunza mengi, vipi kuishi na watu, vipi tufanye ibada, vile ulivyodhihirisha ikhlas katika kufanya ibada hii ya funga, ibada ambayo Allah Jalla waala ameizamini kwa mja wake, malipo ambayo hayafahamiki, ambayo Allah akasema hii funga hii ni ya kwangu na mimi ndio mlipaji. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu kaacha kula kwake, kaacha matamanio yake ya nafsi kwa ajili yangu mimi, kwa nini simlipe mwanadamu? Kwa hiyo vile tulivyojifunza hivi, tukawa na ikhlas, tukawa tuko peke yetu, tumejitenga katika sehemu, lakini unashindwa kuingiza chochote katika mdomo wako kwa ajili ya Allah, basi fahamu kwamba Allah ma'ak haithu ma kunt, Allah yuko pamoja na wewe popote utakapokuwa. Basi haya tuweze kuyadumisha katika kipindi cha miezi mingine, kwani Ramadhani imekuja kama madrasa, Ramadhani imekuja kama vile ni chuo, ili tuweze kuishi baada ya Ramadhani, miezi iliyobakia tuweze kuishi kama tulivyokuwa tukiishi katika Ramadhani, tukiishi tunapendana, tukioneana huruma. Na hapa tumejifunza mengi kwamba ukimwona mtu ni maskini, yataalamu aljua, anapata njaa, apata maumivu ya njaa, fala taqhar, usiweze kumkemea, usimnyanyase mtu huyu, usimsimange mtu huyu. Kwa nini? Amepitia makubwa. Allah anakuonesha kwamba vile anavyoona kushinda na njaa yule maskini, hii ndo hali ambayo watu watakiwa waishi hivi, watu watakiwa waoneane huruma. Lakini ndugu zangu katika imani, tukimalizia hotuba yetu, tunakumbushana kwamba kuna zakatul fitri ambayo itakiwa itolewe baada ya kuweza kumaliza mwezi wa Ramadhani, na hii yatakiwa itolewe baada ya siku mbili au siku moja, na bora zaidi wanachuoni wasema ni kuitoa pale endapo unaelekea musalla, kabla hujaenda kusali uweze kuitoa. Lengo ni nini? Hii kuna hikma kubwa. Kwanza, jambo la kwanza, unataharisha funga yako kutokana na yale ambayo yamejiri katika naqais, zalalat, yale mapungufu ambayo yamepatikana ndani ya mwezi wa Ramadhan katika funga yako. Lakini vile vile kuna kuingiza furaha kwa wale masakini, wale mafukara ambao hawana chochote. Kwa hiyo mtu anaenda kusali hali ya kuwa anataraji kwamba siku hiyo ya Idi atafurahi, naye atajihisi kwamba ana maisha, atakula vizuri, atakunywa vizuri. Basi hii ndio hikma ya kuweza kutekeleza kama haya. Kwa hiyo tunakumbushana tuweze kutoa zakatul fitri, toa kadiri ya vile ambavyo Allah amekuwezesha. Fattaqullaha mastata'tum, mcha Allah kadiri ya uwezo. Na wewe ambaye unapewa, ambaye una sifa ya kupewa, utakapopewa zakatul fitri na watu zaidi ya 10 ukawa na ziada, basi na wewe atakiwa utoe kile ambacho Allah amekupa. Sio nawe unapewa tu unafikia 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 ndani. Hapana, ukishakuwa na ziada basi na wewe utakiwa utoe. Ama yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemfijia riziki yake, hana uwezo wa kutoa kikubwa, basi atoe kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kumkadiria. Ndugu zangu katika imani, akhtimu shahra Ramadhani bitauba, tumalizie mwezi mtukufu wa Ramadhani kukurejea kwa Allah, kwa kumwomba Allah msamaha, Allah aweze kutusamehe. Na ndiyo maneno ambayo Aisha radhiallahu anha amejifunza kwa Mtume baada ya kumwambia Rasulullah, endapo mimi nitaweza kuidiriki Lailatul Qadri, ni maneno gani nitakiwa niyaseme? Aliambiwa sema, Allahumma innaka afuun karim tuhibbul afwa fa'fu anna, ewe Allah ni mkarimu, ewe Allah ni mwenye kupenda kusamehe waja wako, basi Allah tusamehe. Allah subhanahu wa ta'ala ametuacha huru kumwambia Mtume wa Allah, wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib, tumlilie Allah, Tumuombe Allah katika hizi siku ambazo zimebakia, kwani mtu huwa analipwa kheri zake au kazi yake ambayo ameifanya baada ya kuweza kuikamilisha. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ja'alna mimman sama ramadana imana wa ihtisaba. Allahumma ja'alna mimman sama ramadana imana wa ihtisaba. Waj'alna mimman qama laylatal qadri imana wa ihtisaba. Rabbana taqabbal siyamana, Rabbana taqabbal siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahji ila yawmiddin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Aqimus salat.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.